Nimesikitishwa sana na kitendo cha Mheshimiwa Spika kuwataka wabunge wawili, Mheshimiwa Kubenea na Mheshimiwa Zitto, kutokea mmoja kwenye kamati ya maadili ya bunge na mwingine kwenye kamati ya ulinzi na usalama. Na pengine baada ya maneno yangu haya na mimi naweza nikaitwa, lakini sio kitisho tena kwangu kuitwa mahali popote, kwa sababu niko Nairobi namuuguza mbunge wetu rafiki yangu ambaye hawezi kula, hawezi kunyanyua mkono, ambaye ameshambuliwa kwa risasi. Kubenea anaitwa kwenye kamati ya ulinzi na usalama kwa confusion ya idadi za risasi. Nilitarajia spika aliposikia bunge kwamba kuna mbunge wake amepigwa risasi, shughuli za bunge zote zisimame, kama ambavyo spika aliamuru wabunge wawili wakamatwe wapelekwe polisi, akiwemo Kubenea, kwa sababu tu ya ugomvi wa Juliana Shonza na Mheshimiwa Kubenea wa mapenzi. Na huyo binti mpaka leo amepewa ulinzi, anatembea na askari. Leo kuna mbunge wetu Tundu Lissu yuko kitandani ICU, ana hali mbaya, anaumwa, mke wake analia kila mara, watoto, familia, jamii, ndugu, nchi nzima inalia, wachungaji wanalia, mashehe wanalia. Bunge limeendelea na shughuli kama kawaida. Mbunge huyu hata serikali la bunge alijachukua commitment ya kumlipia gharama za matibabu. Tumemfanyia fundraising kama tunafanya send off. Spika aliumwa na yeye ni mbunge, ametibiwa kwa hela ya serikali na hela ya bunge. Mbunge wetu amepigwa risasi, amepigwa risasi nyingi, yuko mahututi. Spika aliona busara ni kuitisha changizo kama vile anachangia send off. Izambi na ipresidency wanaoset na istandard. Mungu hazihakiwi. Mheshimiwa Spika, Mungu hazihakiwi. Apandacho mtu ndicho avunacho. Pengine umeamua kulivuruga bunge kwa kiwango hiki kwa sababu ya kutetea prestige na nafasi yako spika na maisha yako na cheo chako. Pengine kwa sababu matibabu yako yalikuwa gharama sana na serikali iliweka mkono wake. Unafikiri kugombana na serikali kwa ajili ya kutetea hadhi ya haki na kweli unaweza ukaletewa shida. Mheshimiwa Spika, nikwambie ukweli tu kwamba madaktari wanatibu, anayeponya ni Mungu. Bunge limekosa meno. Leo ulitarajia baada ya tukio la Mheshimiwa Lissu kuwepo na konseni ya wabunge wote kwa ajili ya ulinzi wa wabunge kuanzia majumbani kwao na maisha yao. Sio hoja tena. Leo wanatafutwa Kubenea akahojiwe eti kwa sababu kuna confusion ya idadi za risasi. Pengine Kubenea ametaja risasi ambazo wao wameambiwa hazikutumika hizo, na Kubenea tu pengine nitamshauri akaseme basi nyie.